Shalom, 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 mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu asiyobadilika, alivyokuwa jana na ndivyo alivyo leo na hata milele. Basi mtoto wa Mungu, sio kwa ujanja ningeweza kutumia, sio kwa elimu, sio kwa fedha, sio kwa cheo. Pia na wewe pia sio fedha, sio elimu, sio cheo ungeweza kutumia, ili mimi na wewe tuweze kuiona siku ya leo au kuifikia saa hii tungali hai. Sio kwamba tuliwazidi wengine ambao tumewaona kwa macho yetu au tumepewa taarifa wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu, lakini yote natendeka ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi kuiona siku ya leo na saa hii ni kwa neema tu ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tuende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, tunyenyekee na tuombe kibali kamili, tumwambie hakuna mwingine. Wewe ni Baba, Baba yetu na Mungu wetu, hakuna mwingine wa kufananisha na wewe. Na tuombe kibali kamili ili aweze kuwa pamoja nasi katika ibada hii ya maombi. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, ninasema asante tena. Mimi pamoja na msikilizaji wangu tumeelewa kama kufika wakati huyu tungali tunapumua ni kwa neema tu, sio ujanja tumetumia, lakini ni kwa fadhili na neema zako e Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kabla ya kuendelea ibada ya maombi, Baba, tunanyenyekea, mimi pamoja na msikilizaji wangu. Mimi binafsi ninasema peleleza moyo wangu, ninaomba unioshe na unitakase. Angalia mahali ambapo nimeukosea, inawezekana nimeukosea, ikuta nimeukosea, basi fua moyo wangu, ufue kama mfuaji anavyofua nguo, ili nami nitakuwa mweupe, ili niweze kusogelea kiti chako cha enzi. Baba, katika mawazo yangu, peleleza mawazo yangu, mafikirio yangu, kuwajibika kwangu. Tazama nilivyowahudumia watoto wako wa kiume na kike, mahala ambapo sikuweza kuhudumu kuwahudumia kama vile ungependa. Basi naomba unirehemu, unioshe, unifinyange, unitakase, unisafishe, kisikuwe kizuizi cha kusogelea utukufu wako. Basi unifanye kuwa huru mbele ya uso wako. Kwa damu yako Bwana Yesu nafanywa kiumbe kipya, na kina neno kila mara ninazidi kukuomba wakati ninapoishi na kusihi, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifanya kiumbe kipya. Asante Bwana Yesu na kunipa kibali katika siku ya leo. Nikubalie nimlete mtoto wako wa kiume na kike ambao ananyenyekea, anasogelea kiti cha rehema, anakubali kufanya toba na msamaha. Bwana ukamrehemu, Bwana ukamsafishe. Anasogelea bomba ya utakaso. Bomba ya utakaso ni damu yako Bwana Yesu, ambao ni kisima kisiyokauka. Basi muweke huru, muweke huru, mrehemu na umsafishe. Mtoto wako umfanye kiumbe kipya, ili maombi yake asigeuke kuwa kelele, lakini apate kibali mbele ya uso wako. Asante Mungu kwa wale wote ambao umewaweka huru na kuwarehemu, ambaye amekubali kusogelea kiti cha urehema na kufanya toba na msamaha, basi wafanye viumbe vipya. Ninakuja mbele zako katika muda na saa hii, e Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, sio kwa ajili ya utukufu wangu, sio kwa ajili nionekane, au sio kwa ajili ya mazoezi. Baba, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, ili jina lako lizidi kushuhudiwa, ili jina lako lizidi kuhimidiwa na kuinuliwa. Na ndio maana basi nijaze maarifa yako, nijaze hekima lako. Naomba katika muda na saa hii wingu na utukufu wako kanifunike. Achilia Roho Mtakatifu awe juu yangu na kuwe kiongozi mkuu, nawe juu ya msikilizaji wangu. Naomba Bwana, basi chukua nafasi yangu, nitumie kama chombo, nisinene mimi, lakini wewe unene ndani yangu. Nipe ninene kama vile umekusudia ninene siku ya leo. Ujumbe ni utoe kama vile umeuweka ndani yangu. Asante Baba, ninaamini kama tena kuwa pamoja nami. Basi na kukabidhi msikilizaji wangu, Bwana ukafungue moyo wake, Ambaye alikuwa anakata tamaa katika muda na saa hii, ambaye alikuwa anaona kwamba ulimwenguni unataka mwangukie, ambao amekosa sehemu ya kwenda, Bwana, neno la leo ije kumupa furaha, ije kumfariji, ije kumutia nguvu tena. Asante. Basi ndio maana ninanyamazisha muda na saa hii. Ibilisi akasikia muda na saa hii, hauna nafasi na utawala wako wote. Pasika, taraka, tokoroko, takasika. Ninafunga utawala wako wote. Usimzuru msikilizaji wangu mahali popote alipo. Anaposikia ujumbe huu, usipeleke maneno mengine. Nafuta kwa jina la Yesu. Usipate nafasi, usipate nafasi katika muda na saa hii. Ninafunga nafasi yako, ninafunga na ufasi yako kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Shalom tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kunipa nafasi hii nikulete ujumbe wa ambaye ukunalia. Unaona kama ulimwenguni wote umekuangukia, haujui ufanye nini kulingana na shida na changamoto ambazo zimekufikia ghafla, ambazo alikuwa unategemea, au kwa ajili ya magonjwa ambayo yameingia na yenyewe hukuwa unategemea, hauna uwezo tena kujitibisha au ya kumtibisha mwenzako au mtoto wako. Lakini nina ujumbe wako. Lakini nataka nikwambie kwamba tuna Baba, tuna Mungu katika shida lako, tatizo lako ya ndoa ni machozi tu. Unaona basi unafikiria kwamba ujiondoe tena katika ndoa yako. Unaona mwingine anasema bora nijiue, lakini ninasema hiyo sio jibu. Lakini leo nakwambia jibu, Mungu yupo wa kuweza kukusaidia na kukutawala katika hali hii uko nayo. Wengine kazini wanasema kwamba mimi ninaonekana sio mtu, ninadharaulika, naonekana mimi sio mtu, kama niko mnyama. Unataka kuacha kazi, lakini leo ninakuletea tena ujumbe ili uweze kusaidia. Niwe uchukua ujumbe huu na kuutafakari ili ujue kwamba tuna Mungu. Na ujumbe unatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 50. Nitasoma mstari wa 14 hadi wa 15. Na kichwa huu mstari wa 15 ndio niliopewa kwa ajili ya kuanzisha magrupe. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Shukurani iwe ndiyo zabibu yako kwa Mungu. Mtimizie Mungu aliye juu ahadi zako. Mstari wa 15. Niite wakati wa taabu, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno linakuja kutusaidia, kunisaidia na kukusaidia. Sana sana ninazungumza na wale walio katika taabu katika muda na saa hii. Wakati wa kunungunika, peleka shukurani mbele za Mwenyezi Mungu. Anza kushukuru kwa kuwa utapata amani mahali hapo kazini. Anza kushukuru kwa kuwa Mungu atakupa amani katika ndoa yako. Anza kushukuru, lakini wachane na kunungunika. Ondoa manunguniko, kwa maana manunguniko Mungu apatikane na Mungu aonekane katika manunguniko. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Mtoto wa Mungu mahali popote ulipo, basi tunasikia kwamba shukurani, tunasikia mstari wa 14, shukurani iwe ndiyo zabibu yako kwa Mungu. Shukurani iwe ndiyo zabibu yako kwa Mungu. Badilisha jinsi ulivyokuwa unaomba, badilisha manunguniko. Anza kumshukuru Mwenyezi Mungu, anza kumwambia haijalishi niko na matatizo haya, haijalishi niko na shida hizi, lakini wewe ni baba yangu, wewe ni Mungu wangu, unaoweza kuniokoa, unaoweza kunisaidia, na sina shaka na wewe. Ninajua unaona, ninajua wewe ni baba yangu, msaada wangu ni wewe, sina mwingine wa kutegemea. Utukufu na heshima ni vyako, unastahili Baba, unastahili e Mungu. Wewe kila wakati unawasikia wanyonge wako, unawajibu. Tumsifu Yesu Kristo.
Haleluya! Badilisha jinsi ulivyokuwa unaomba, ondoa manunguniko. Wana wa Israeli wakuweza kufika katika nchi walioahidiwa na Mungu, nchi ya Kanaani. Wengi kwa sababu ya kuacha kutii walikuwa ajili ya manunguniko, walizidi kunungunika na wakajisemea wenyewe, ingekuwa bora tukifariki tungali pale, tungali Misri. Na yale waliosema aliwapata, walijiombea mauti na mauti wakaipata. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe uko unanungunika, ondoa manunguniko, anza kumshukuru Mwenyezi Mungu, anza kutaja ukuu wake, anza kutaja yale aliyokutendea, anza kutaja aliyotendea wengine, na useme kwamba ninajua na mimi utanitendea na utanitendea, na haya magumu najua utanisaidia, na sina shaka na wewe, kwa kuwa wewe ndio baba yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Anasema mstari wa 15, anasema kwamba niite wakati wa taabu, nami nitakuokoa, nawe utaniheshimu. Haleluya, haleluya. Kubali kumwita Mwenyezi Mungu. Kama wewe umemfanya Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaogopa, una hofu ya Mungu. Maana yako kikuwa na hofu ya Mungu, utaogopa dhambi, utaogopa kutenda uovu, utaogopa, maana yake hautaogopa binadamu, ila utamwogopa Mungu mwenyewe. Tumsifu Yesu Kristo. Maana yake ukiogopa binadamu, utajificha ule binadamu na kutenda uovu. Inawezekana kuna wengine wananisikia muda na saa hii, ulikuwa unaogopa kiongozi wenu, mtumishi wenu, kwa sababu asione kama unatenda uovu, lakini unaenda kujificha, unaenda kutenda uovu, unaenda kufanya usharati, unaendelea kula rushwa, unaendelea kufanya uzinzi, unaendelea kuwa na kiburi na majivuno, lakini unamuona viongozi wenu au mtumishi wenu ambaye anawasimamia, unajifanya kama wewe ni mtakatifu. Ila leo ninakwambia tena, uwe kama una hofu ya Mungu, hautatenda dhambi, hautaogopa binadamu, na ukiogopa Mungu utatenda mema, utatenda mema kila wakati. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haleluya. Mtoto wa Mungu, ndio maana ninasema kwamba wewe uko katika taabuni, wewe ambaye Mungu ndio msaada wako, ndio umekabidhi matumaini, ndio umeweka matumaini kwake. Usiogope, usiogope. Unaotakiwa nasema niite. Na amesema wakati wa taabu, wakati ambapo unaona ulimwenguni unataka kuangukia, wakati unaona kwamba hauone msaada, hauone njia, unaona kazi na mambo yamekuwa mabaya, unaona unaolifanya lifanikiwe, anakwambia niite wakati wa taabu, nami nitakuitikia, nami nitakuitikia, nami nitakusaidia, na utaweza kuniheshimu, nitakuokoa na utaniheshimu. Haijalishi uko katika ifalmes, uko mahali pale, uko jeri, uko mahali ambapo hauone msaada tena, lakini wewe umesimamia ukweli, uko na hamu kwa sababu ya kutetea ukweli. Usiogope, usiogope. Mungu anasema niko karibu yako, nakuja kukusaidia, nahitaji nikusaidie. Anza kumshukuru, anza kutaja ukuu wake, anza kuzungumza, kusimulia aliyoyatenda, anza kuinua jina lake, naye atakuokoa, atakusaidia. Ni kweli hauione, haujui msaada unatoka wapi, hauone kesho yako, unaona mambo ni mabaya, unafikiria kesho yako ni kuacha kazi. Hiyo sio, au kujiua. Ujiue ndipo matatizo yatakuwa ameisha, ndipo matatizo yataanza, ndipo utakuwa umepata shida na shida. Nikusimulia hayo, nikwambie hayo, lakini cha msingi nakwambia habari ya Yesu. Ninakwambia kuna Bwana, kuna Mungu anayeweza kusaidia, kuna Mungu anayeweza kufuta machozi, wewe baba, wewe mama, wewe kijana, wewe binti. Acha kunungunika. Yesu anahitaji kusaidia. Ninajua yeye ni mwaminifu, anahitaji kutoa machozi. Umelala unalia, Unakucha unalia usiku na mchana usinzie, ni mafikirio, ni mawazo. Yesu yupo, anasema niite nami nitakuitikia. Kama umejitenga na uovu, kama umejitenga na dhambi, kama umekubali kumfanya Bwana na Mwokozi wako, umemfanya kuwe kiongozi, umeandaa siku kwa siku, naomba, unamkabidhi kazi unazozifanya, huduma unazozifanya, umemwachia, haijaisha, umetengwa. Umetengwa, unaona kwamba umetengwa, umezaraulika na walio mamlaka na walio na mamlaka ya ulimwenguni. Lakini nataka nikwambie kuna Bwana, kuna Mungu wetu, kuna Mungu Baba, kuna Mungu ambaye ana mamlaka yote. Hao wote wanaosema ni wana mamlaka juu yako wako chini ya miguu yake, wako chini yake, kwa kuwa yeye ni Mungu anayeweza utenda anayotaka mbinguni, duniani na chini ya dunia. Na ndiyo maana anasema kwamba usiogope, ila anza kumshukuru, anza kumhimidi, anza kuleta shukurani kwake, anza kuinua, anza kumsifu, anza kumwabudu. Na katika masifa na katika shukurani na katika nyimbo za shukurani, nyimbo za kumsifu na kumhimidi, Mungu atajibu. Paulo na Sila katika jela walikuwa nafikiri kwamba milango ilikuwa imefungwa, walikuwa wamefungwa mikono na miguu, lakini hawakufungwa mdomo. Waliendelea kumsifu Mungu na kumuhimidi, waliendelea kumsifu na kumuinua hata usiku wa manani. Inawezekana iga usiku wa manani walikuwa wanaomba, wengine wanapinga, wengine wasiombe usiku. Usiku wa manani sio muda wa kuomba. Lakini tukitazama katika vitabu vitakatifu, tukiangalia waliokuwa wanamtumikia Mungu, wengi walifanikiwa maombi, na usiku walikuwa naomba na ukesha. Hata Yesu ni mfano, alikuwa naomba usiku kukesha, usiku kukesha. Kakuteura wafuasi wake, aliomba usiku kukesha, alikuwa naomba, na kesho yake akawateura wafuasi wake. Wewe anza kuomba, achana na kunungunika, ila anza kuomba, Mungu atakusaidia. Basi ya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Naamini kwamba kuna ambao wataenda kuona kutawaliwa, wataona msaada, wataona Mungu akiwatawala, wakiona jibu. Ukifuata utaratibu, ukianza kubadilisha manunguniko na kupeleka shukrani kwa Mungu na kumuinua na kumtukuza na kuhakikisha kwamba Mungu hatakuacha, atasikia sauti yako, atasikia kilio chako, atasikia kumuinua kwa shukrani zako. Ukimshukuru na kumhimidi, naye atashuka na atakujibu. Tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Haya machache barikiwe na Mwenyezi Mungu. Ninaomba Roho Mtakatifu, ewe Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu, Roho mwaminifu, basi ende kumfundisha mtoto wako na kumfariji, ili ajue kwamba Mungu yupo anaweza kumsaidia, ili aweze ukubali na kuwa na shukurani kama alivyosema ndani ya kinywa chake. Mfundishe zaidi aweze kuelewa, ili niyoelewa aweze kupata msaada kutoka kwa Baba. Asante Roho Mtakatifu, wewe ni mwalimu na wewe ndio msaada wetu wa karibu. Asante Roho Mtakatifu, nami nikiamini kama naenda kukamilisha katika mtoto msikilizaji wangu, ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amina. Shalom tena mtoto wa Mungu. Basi tunafikia kipindi kingine ambacho kipengele kingine cha kumuomba Mungu. Inua msaada wako wewe ambao leo ninaombea wale ambao hawaone njia, wako wanatoa machozi, hawajui, magonjwa yameingia, shida zimeingia. Mungu aweze kuwasaidia, Mungu awasaidie wale ambao wamekubali kumucha. Basi kwa damu yake Yesu, kwa damu yake ambayo imemwanguka Kalvari, iende kuunganisha tena na ikaleta amani, ambayo ilimwanguka ikaleta amani, na muda na saa hii tena ikaleta amani ndani ya ndoa yako, ndani ya ofisi yako, ndani ya kazi yako, na amani ya afya yako, ili uweze kuwa huru kwa damu ya Yesu. Tuombe.
Palipo giza
Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, ninasema asante kwa ajili ya neno lako.
Asante kwa wewe ni Mungu usiobadilika. Asante kwa ajili ya watoto wako na msikilizaji wangu. Asante kwa neno la leo ambao ujumbe wa leo unaenda kuwafariji, unaenda kuwarudishia furaha tena, unaenda kuwafuta machozi tena. Bwana, ninamuinua mikononi mwako ambaye haione kesho yake, anaona shida katika ndoa yake, anaona matatizo katika kazi yake. Bwana ukaingilie, Bwana ukaingilie, Yesu ukaingilie, ambaye ameanza kukushukuru, ametambua kama wewe ndio Baba, wewe ndio Mungu. Haijalishi kunafikia wakati wa kukata tamaa, alikuwa nafikia kwamba ni bora jiuwe, ajiondoe ulimwenguni, lakini amepata ujumbe huu, amepata ujumbe huu na umesema niite wakati wa tabu nitaitika. Tembelea mtoto huyo ukaweze kumugusa Bwana, ukamuokoe Bwana, ukamsaidie. Ingilia ndoa yake, ingilia kazi yake, ingilia wajirani wake, ingilia kesi yake, ingilia Bwana magonjwa yanayomtesa, ingilia tapasa karika takasakoromo masika ramamasako romo masika ramasako roko papapa rikasaka. Wewe ndio Mungu wetu, endelea kujibu Baba, endelea kutatua matatizo kati ya jirani, kati ya wafanyakazi wenzake, kati ya bosi wake, kati ya bosi wake. Bwana usinyamanze kimya, ninaachilia amani, ninaachilia amani, ninaachilia amani. Bwana, Ibilisi alipokuwa analeta mauti ili na kumpelekea, ni bora jiuwe, ni bora jiuwe, lakini leo mawazo ya Ibilisi na yafuta ndani yake, na yafuta ndani yake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza amani, natangaza furaha tena mahali ambapo furaha ilikuwa imeondolewa, ninatangaza furaha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Basi ninawaleta wagonjwa wote Baba ambao wameshika mahali pale naumia, ambao wanateswa na maumivu, haijalishi kwa hospitalini, haijalishi analazwa au amelaza ndugu yake au analaza mtoto wake au watoto wake. Bwana, wengine wanapumulia katika mipira, wengine homa imewatesa, lakini muda na saa hii kwa damu yako naamini magonjwa gatoweke, magonjwa ndani ya tumbo lake, tumbo la mama, tumbo la baba, tumbo la mtoto, tumbo la kijana, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, tumbo ya binti, ninaachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu, vidonda vikakauke kwa damu ya Yesu. Kansa inatoweka, kansa inatoweka, ukimwi ukatoweke, nafuta kwa damu ya Yesu magonjwa ndani ya ruwavuni mwako, ndani ya tumbo lako, ndani ya kichwa chako, ndani ya ruwavuni mwako, ndani ya shingo lako, ndani ya mikono yako, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu. Natangaza uhuru, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea uponyaji ndani ya macho yako, ndani ya macho yako, ndani ya shingo lako, ndani ya goti lako. Pokea uponyaji. Mishipa inaungana, mifupa inaungana, magonjwa ya mishipa, magonjwa ya mifupa, ninaachilia damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya Yesu, nafuta kwa damu ya risako ramamasako, risaka ramamasako, romamasako, ramamasako, rikasako, nafuta kwa jina la Yesu. Yesu anapita ndani ya mguu wako, anapita ndani ya mguu wako baba, mama, kijana. Pita tapasako rokota, rapapasako romokota, rikata korokota, rimamasika, anapita, anagusa, anagusa, anagusa figo lako, anagusa roho yako, anagusa magonjwa ya kisukari, magonjwa ya preshe, anatoweka. Damu hupunguka, damu hupunguka, inatoweka kwa jina la Yesu. Yesu, ongezea damu mama huyo, ongezea damu binti wa mtoto huyo kwa jina la Yesu. Magonjwa ya vifafa, magonjwa ya mahini, kwa jina la Yesu, naachia damu ya Yesu, naachia damu ya Yesu ikashughulika katika muda na saa hii, ikashughulika katika saa hii. Naachia uhuru, natangaza uhuru, natangaza amani, natangaza uponyaji kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Na waweke wajawazito wote ambao wanakaribia kujifungua katika mwezi wa 11, Bwana ninasema wape kujifungua salama, wape kujifungua salama. Haijalishi wamesema maneno mengi, lakini natangaza kujifungua salama.
Juu ya mama huyo ambaye ameshika tumbo katika muda na saa hii, natangaza ujifungua salama kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Kinachoweza kuzuia kujifungua salama, navunja na kuteketeza, naongoa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Natangaza kujifungua salama, najifungue salama. Asante Bwana Yesu, asante Bwana Yesu. Gusa tena tumbo za watasa, wanahitaji mtoto. Bwana ukazifungue kila mmea ambao shetani amepanda juu yao, ndani yao, na uongoa na ufuta rita korokota, na ufuta chini ya msalaba, na ufutia chini ya msalaba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, na ufuta kwa jina la Yesu. Achilia mama huyo na ibilisi akatoweke ndani ya mwili wako, ndani ya afya yako. Asante Bwana Yesu. Asante kwa wale ambao umewaponya. Asante kwa wale unaenda kuwasaidia. Asante kwa wale unaenda kuwajibu juu ya matatizo yao, shida zao, shida za uchumi, shida za uchumba, shida tofauti. Bwana ukashughulike wewe. Wewe ni Mungu wetu. Shida za masomo, shida za kodi, za uchumi na kuachia Baba. Shughulika Mungu wetu. Wewe ni Baba yetu na Mungu wetu. Asante Mungu kwa yale yote na uliyoyatenda, ambayo umeyatenda, utakapokwenda kuyatenda katika muda na saa hii. Basi shukrani zote zikurudilie bila kupunguza. Nami niko chini ya miguu yako na nimeomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Basi nikutakie weekend njema, lakini kila mara ninakwambia mtoto wa Mungu, kumbuka mimi na wewe ni wasafiri. Tutafakari basi siku ya mwisho wetu, hatutatenda dhambi kamwe. Tutamheshimu Mungu, tutakuwa na hofu ya kutenda dhambi. Ubarikiwe sana, ubarikiwe na Bwana, ubarikiwe utokapo, uingiapo, na ukuwe na wakati mwema. Amina. Kwa heri. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Weekend njema, mtoto wa Mungu.